Sana wananyamaza, lakini kina baba wanakatiliwa sana. Nilikuwa naonyesha na picha moja hapa ya, unaona huyu baba hapa. Huyu baba anapigwa na mke wake hapa.
Mm.
Wako kina baba wengi hapa na wenyewe nyumbani wanatandikwa vizuri sana. Mimi nishawahi kuwa diwani hapa.
Mm.
Nilikuwa na kesi nyingi nyingi tu zinazohusiana na wanaume wanapigwa. Na hata hapa hapa tukitulia kwa makini hapa, tujiasesi hapa.
Kwa hivyo unasema kwamba mwanamume yuko chini, mama yuko juu, lakini anayelia ni mama.
Anayelia ni mama yeye.
Lakini kumbe ndiye anapiga.
Na halafu tukienda tunamkamata baba tunamweka ndani vile vile.
Eh, eh, kumbe yeye alikuwa na mgongo.
Kwamba kwa nini mpiga mkeo? Wakati yeye ndio alikuwa anapigwa. Ndio kama hapa. Yaani kama hapa unaona.
Okay. Sawa.
Yaani ukakabwa vilivyo na anapigwa na kiatu usoni hapa alipo hapa. Lakini atapigwa hivyo na hata ripoti popote. Lakini pia kuna matukio ya watu wamejinyonga kwenye matukio yetu ya maeneo yetu ya manispaa ya Iringa. Sio tu kwa sababu ya nyingine, wamepatwa na msongo mkubwa sana wa mama nyumbani. Nataka niwaambie, mnaweza msijue kwa kupeleka shida zenu. Mkishindwa sana kupeleka kwenye madawati ya jinsia yaliyopo hapa manispaa, leteni kwenye ofisi ya wazazi.
Yes.
Tunaye katibu mahiri anayejielewa sana. Lakini sio tu jukumu lake peke yake, ni jukumu la wazazi kuhakikisha kwamba linakemea kila aina ya ukatili unajitokeza wakati wowote. Nirudie tena kina baba. Kina baba sisi tunazidi kupungua na kuwa wachache kila siku. Aheri hata mzee amefika huo umri, lakini wengi wetu tunaishia miaka 40, 45, 46 shaondoka, 50 ndio very rare. Kwa nini? Tunafanyiwa mambo ya kikatili sana na kina mama hawa, lakini hakuna tunakopeleka. Mimi nikwambia kina mama hawajui wanachokihitaji. Nyumba nyingi sana kina mama wamepiga limbwata waume zao, wakitaka angalau wao ndio watawale. Mwisho wa siku wamefanikiwa kupiga limbwata, wametawala kweli kweli, alafu baadaye wanasema, wewe mwanamume gani mbona alikuwa kama zombi? Hata anasema kwa nini mbona tena kwa mwanamume amekuwa kama zombi? Yeye mwenyewe amemfanya kuwa zombi. Tena baadaye tena anaona mbona amekuwa kama zombi tena. Hawa kina mama hawajui wanachokihitaji. Kwa mimi nafikiri nyinyi wanaume mkimbilie, yani kuna mlango, sio kama kumetulia, kuna mlango. Wewe penyeza taratibu, sitajua namna kushughulika nalo. Tutajua namna ya kushupiga, tutaona unapiga na pasi, unapiga mijeredi, piga vipoko, napiga na virungu, piga ngumi minara, wengine wanachoma na ukiangalia kuna matukio mengi humo ya hatari ya watoto. Hasa hasa hawa tunaowalea watoto wa kambo. Wanateswa, lakini wakivishwa nguo huoni matukio. Ila wakivuliwa nguo hivi utalia. Tunaona mtoto, tunaona huyu mwana huyu anakaa anateswa. Ngolo basi ukati. Na Watanzania tulio wengi, mtu anapata shida ndio unaanza kurekodi. Unapiga picha, anapigwa na karibu na kuuawa, mwingine anatekwa. Mmekisha matukio sasa, mtu anatekwa ndio anarekodi. Hakuna anayesaidia. Mtu anapigwa ngumi mpaka anang'olewa na meno, umekaa mbali na we, tunakwenda wapi? Yaani mtu mwingine anapigwa, mtu anasaidia. Ukiona mwenzako anapigwa, siku utapigwa wewe. Hizi ni nyimbo za mwizi, unaweza kaimbiwa hata wewe. Mwizi kwa maskini kuna jipikia tu. Mpaka ije ionekane sio mwizi, sio yutesi. Usikubali unapoona mtu mwingine anaumizwa ukadhani lwa kwake. La hasha. Paza sauti. Ni sawa sawa kwenye gari. Dereva anaendesha gari mwendo kasi, ukatokea. Askari anauliza jamani salama, salama. Wakati huko njiani muhugu vela. 160, 180, 100 wa. Ukiwa askari amekuja hutoe ushirikiano. Limeanguka alikuwa mwendo kasi. Yaani tumekuwa wanafiki.
Malezi hata bodaboda wakipakiwa. Unaona amekupakia bodaboda anakimbiza, wewe umeng'ang'ania badala umwambie.
Mbio mbio umeng'ang'ania tu. Bwana huu mwendo sio.
Eh.
Sasa ni jukumu la jumuiya ya wazazi hii kushughulika na mambo kama hayo. Mzee amesema amani, upendo, utulivu ndio silaha za sisi wa Tanzania. Zikikosekana hizi hapakaliki hapa. Halafu sisi tujiepushe kwa watu wa kulalamika. Unamlalamikia nani? Nchi ni ya kwako.